Maombi ya kushinikiza Heche afikishwe mahakamani yafunguliwa. Jambo TV imeripoti. Mkurugenzi wa Sheria na Haki za Binadamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Wakili Gaston Garubindi ametoa taarifa kwa umma kuwa maombi ya habeas corpus kwa ajili ya kuiomba mahakama kuagiza jeshi la polisi limfikishe mahakamani au limpatie dhamana makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Tanzania Bara John Heche amefunguliwa na kusajiliwa rasmi mahakamani. Kupitia taarifa hiyo iliyotolewa leo Alhamisi Novemba 6, 2025, Wakili Garubindi amesema kuwa maombi hayo yamefunguliwa na kusajiliwa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam na kupangwa mbele ya Jaji Obadia Bwegoge, na kwamba kwa sasa wanafuatilia summons kwa ajili ya wajibu maombi ambao ni mkuu wa jeshi la polisi IGP na wenzake watano. Imeelezwa kuwa maombi hayo yamesajiliwa baada ya maombi ya awali yaliwasilishwa Dodoma kwa kukumbana na changamoto ya mtandao na hatimaye Heche kusafirishwa kutoka Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Na nukuu, Mheshimiwa Heche ameshikiliwa na polisi tangu tarehe 22 Oktoba 2025 alipokamatwa na kudaiwa kusafirishwa kupelekwa Tarime, lakini baadaye ikafahamika hakupelekwa Tarime kama tulivyofahamishwa. Baada ya jitihada kwa msaada wa Wasamaria wema, ilifahamika kwamba alishikiliwa kituo cha polisi Mtumba Dodoma bila kumpatia dhamana wala kumfikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria za nchi, alizungumza Wakili Garubindi. Juzi Mheshimiwa Heche alisafirishwa tena kurejeshwa Dar es Salaam ambapo alifika jioni, na siku ya jana tuliwasilisha maombi Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, aliongeza Wakili Garubindi. Wakili Gaston Garubindi amesema wataendelea kutoa taarifa zaidi kwa umma kuhusu maendeleo ya maombi hayo ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche. Kwa hiyo ndo hivyo, maombi ya kushinikiza Heche afikishwe mahakamani yameshafunguliwa rasmi katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo kanda ya Dar es Salaam pale Kivukoni, ambapo taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Utakumbuka pia siku ya jana ilitoka taarifa ambayo alizungumza mwanasheria wa John Heche kwa maana ya Hakima Mwasipu, alisema kuwa John Heche anakabiliwa na shtaka la ugaidi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, hii ni taarifa nyingine ambayo maombi hayo ya kutaka Heche afikishwe mahakamani yameshafunguliwa rasmi. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.